Tulia basi. Oya, oya, Mpemba. Oya, tulia basi. Mwachie kwa mtoto.
Mbona mshikeni vizuri mfunge jamani.
Mpemba. Mpemba tulia basi.
Mshikeni vizuri mfunge.
Mpemba. Mpemba. Mbona anakuelewa huyo unamuita? Tumetoka kutafuta Mpemba. Tukafanikiwa kumuona, tukamkamata. Alichotofanya? Tukamkamata mzee. Kikili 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 kitu kwa tutasonga naye turudi naye nyumbani. Tukafika sema akatubwaga. Mbele yake akaona panga akapata panga. Akaanza kututimua mzee, kila mtu na njia yake namna hii yani. Ingekuwa ni wewe, yani wewe hapo jinsi ulivyo ndio ungekuwa umekwenda kule. Sio ingekuwaje?
Lakini hajaumia mtu.
Cha kushukuru hajaumia mtu.
Ndio jambo jema. Poleni sana.
Ukiachana na hilo. Yaani kuna jambo, yani mambo kibao yanazidi kunumiza kichwa. Huyo Kisoda sio atafutia nini? Yaani Kisoda anazidi kutupanda kichwani ndugu yangu. Yaani alikuwepo hapa sasa hivi yuko juu ya nywele kabisa. Yaani Kisoda anapita kila nyumba huko mtaani kutangaza si wachawi. Oh, Juma Mablichi, sijui oh, Bukula, mchawi, sijui ashoni viatu yule, anabukula bukula tu hela za watu, anakosa wateja kwa sababu yako wewe. Kisoda huyu unamjua wewe.
Hata yule Zahara si anafaa kuolewa na Ngoma?
Mwanangu hawezi akamuoa Zahara, Zahara mkubwa, mwanangu mdogo hawezi akamuoa. Ongea na mzee Kilumbi akupe yule mtoto wake mwali wa mwisho mbichi.
Nani Sauda?
Eh, huyo huyo ndio nataka amuoe.
Lakini sisi tulishapanga.
Kama mmepanga, mimi ndio mzazi, nimeshapangua, hakuna ndoa hapa. Nayo wapi mwenzangu sasa hivi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Ni muda mrefu sana amekuwa akinifuatilia Kisoda.
Lakini mimi mwenyewe najua jinsi gani naweza kukabiliana naye. Kwa hiyo swala la Kisoda wewe niachie mimi.
Sikiza bro. Sio mara moja wala mara mbili. Nilishakwambia mara ya kwanza tukaenda mpaka kazini kwake. Ulifanya jukumu gani? Sikia nikwambie kitu kimoja. Swala la Kisoda niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kukabiliana na Kisoda. Kwa sababu Kisoda amezidi. Vita ni vita mula. Wataka kusema nini?
Unajua mimi na wewe tuna mambo mengi sana ya msingi ya kufanya, hususan hili swala la mali.
Shemeji yupo? Sio unaongea tu. Hayupo. Au ushakumwambia?
We naanzaje? Sasa umesikia?
Hapo sawa. Ndio.
Cha msingi tushughulikie Mpemba aweze kupona. Sasa tukifanikiwa ishu ya Mpemba, ina maana kwamba tutapata pesa. Kama tukipata pesa mambo yetu yataenda vizuri. Huyu Kisoda nia yake atupotezee muda tu. Kwa hiyo hizi ishakuwa vita ya kibiashara. Mimi najua jinsi gani nitacheza naye, mambo yatakuwa sawa. Sasa hizi tupambane, tumalize, tufanye issue zetu.
Hiyo ni sawa, lakini
Kisoda njaa tu.
Kisoda amezidi bro.
Njaa.
Ulikuwa unatoka?
Ehe, afadhali nimekukuta. Dadako yupo?
Hayupo.
Kaenda
Kufua.
sasa. Basi huyo dada yako akirudi, mwambie hivi, hayo mategemeo yake aliyokuwa nayo kuhusu Ngoma, sija atakuolewa na Ngoma, ayafute. Yatakuja amtokee puani. Alafu Ngoma aweze kamuoa mwanamke kama huyu. Upo mvaa vijola huyu, atampeleka. Alafu kingine, Ngoma na mke wake anampenda sana. Sasa nyinyi mnashobokea dundo kwa mbele, hatuwaelewi. Kama mmekosa wanaume wa kuwaoa, nendeni, kuna vibabu vipo vingi tu havina wanawake. Mpo, mfikishie. Alafu nasikia na wewe unatajwa.
Mimi? Mbona sikuelewi?
Unielewe kati nyinyi mnataka kuolewa na Ngoma. Simtaka kuolewa na Ngoma, mmeishia wanaume wa kuwaoa eh. Sasa kaoleweni.
Ndiyo, nafikiri unaweza ukashangaa kuona ugeni muda kama huu, na japo kuna wengine naamini unawezekana unawafahamu, lakini wengine hautufahamu. Sisi kuna swala ambalo limetuleta. Mimi ni ndugu yake na Mpemba, lakini swala ambalo limetuleta kwako ni kutokana na hali aliyokuwa nayo Mpemba. Mpemba ni ndugu yetu ambaye sasa hivi amepata tatizo la akili, na unaweza ukashangaa kwa nini tumekuja kwako kutokana na tatizo lake. Tumekuja kwako kwa sababu tumejitahidi sana kupambana naye pasipokuwa mafanikio yoyote, lakini kikubwa ambacho kimetuleta, inasemekana kwamba Mpemba alikopa pesa kwa mtu, na hizo pesa yanayosemekana kwamba ndiyo chanzo cha yeye kuwa hivyo. Sasa katika kuulizia ulizia, mimi pamoja na hapo kuna marafiki na ndugu pia pamoja, katika kuulizia ulizia ndo tukaambiwa kwamba alikopa kwa nani na tukaelekezwa kwako. Kwa hiyo tumekuja kwako, tunakuomba utusamee kwa kukuvamia, lakini tafadhali naomba utusikilize na utupokee kwa kile tulichokuja nacho, mzee wangu.
Kama alivyosema ndugu hapa, sisi hapa ni jamaa zake Mpemba, pia ni ndugu zake wa karibu, na lengo letu kuu kutufikisha hapa ni kumwombea msamaha Na hata kulipa fidia kama itawezekana, ili mradi kuhakikisha kwamba Mpemba anarejea katika utimamu wake.
Na
Kwanza niseme kwamba poleni na safari kwa kuulizia mpaka kufika hapa, lakini Mpemba namtambua. Mpemba namtambua kama dalali wa viwanja, lakini mimi sikumkopesha fedha. Sikumkopesha fedha.
Vipi ushaielewa lakini si mwenyewe.
Wewe
Inabidi nijitahidi sasa nijue anafanyaje. Ndio. Kama
jamani, mwizi! Hii simu ya kwangu.
Ya kwako vipi sasa?
Mimi simu nimeibiwa juzi.
Uliibiwa wapi? Sasa mimi najua ulipoibiwa. Hebu ingia kwanza ya simu.
Jamani, mwizi! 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 Mwizi!
Lakini si tuliambiwa unamdai.
Ni kweli Mpemba mimi namdai kwa sababu kuna shamba langu nilimuonesha lengo kwamba sababu ya dalali ili aweze kuliuza ili niweze kupata hela kwa ajili ya mwanangu ambao anakwenda chuo. Lakini kilichotokea sicho nilichokikusudia. Mpemba akaenda kauza kinyume na mimi na akatokomea. Nikajaribu kumtafuta huku na kule, nikakutana na baadhi ya watu wanamtambua, wakanieleza bwana anapatikana sehemu fulani. Nikaenda nikamkuta. Kumkuta nilivyomwambia bwana vipi, mbona naona ile biashara sielewi, kule nimekwenda site nimekuta mtu ana eneo analitumia anasema kauziwa na wewe, na wewe hujaleta fedha kwangu, hatuna mawasiliano mpaka sasa hivi. Lakini alichonijibu hakujibu kitu kizuri. Akanambia mimi nimeuza, lolote unalotaka kufanya wewe fanya, mimi siogopi chochote. Nikamwambia basi bwana inshallah. Mimi nikamwachia Mungu. Kwa hiyo mimi nikashukuru Mungu, nikamwachia Mungu. Yeye ndio atakayejua kama mali ya kwake basi. Kwa ndio hivyo vijana wangu. Lakini sina chochote ninachokujua. Kwanza na mimi nasikitika kusikia kwamba huyo Mpemba ana matatizo. Nasikitika sana.
Lakini mzee, kwani ile shamba aliuza shilingi ngapi?
Shamba nilikuwa nauza milioni 2.5. Milioni 2.5. Lakini ndio hivyo, hata shilingi 10 sijaiona. Na akaingia mitini. Basi mimi nimemshukuru Mungu.
Sawa mkubwa, ila sisi tunaomba kama vijana wako, lengo letu Mpemba arudi kwenye hali yake. Kubwa Mpemba anateseka. Yaani unaona hapa sisi tulivyokuja. Yaani sijui hapa tukwambieje.
Unamaanisha nini?
Yaani Mpemba akili hazipo sawa. Tumeshariki yani kumkamata ila bado. Yaani mpaka sasa hivi hapa wote tulivyokuja hatujui Mpemba yuko wapi. Ndio tumekuja, kama inawezekana tunaomba utusaidie.
Sijakuelewa hapo.
Unajua nini mkubwa? Laiti kama ungekuwa umemwona Mpemba hali alikopo nayo hivi sasa. Mkubwa, Mpemba anateseka. Mpemba anaumia. Yaani mpaka sisi unatuona tupo hapa kwako leo hii. Ni jinsi gani mateso anayopata Mpemba. Hatuna lingine lolote zaidi ya kuomba msamaha. Tunaomba umsamehe Mpemba mzee.
Kwani usimsamehe tu? Maana kila mmoja anasema wewe ndio ulifanya hicho kitendo.
Alafu mmekuja hapa kunishutumu au mmekuja ufanyeje?
Sio unakataa nini?
Labda mzee, ngoja mzee.
Mbona siwaelewi? Eh?
Mzee samani.
Naona chikao nataka kukaribu sasa. Mimi sijaelewa.
Samani mzee wangu.
Mwenyewe sikizeni niambie kitu. Nyinyi sio mnamlea lea.
Oya Tomato.
Mwambieni ukweli bwana.
Tomato, tomato.
Tomato kuna nini sasa?
Kakangu anaumia.
Kwani
Hebu nisikilizeni.
Wewe Peter, ngoja. Mzee samani.
Naomba mnisikilize vijana.
Mzee, kaa chini.